Karibu tena katika mwendelezo wa matukio mbalimbali yanaendelea kutokea katika mtaa huu. Ni mtaa wenye vihoja, mtaa wenye mambo kadha wa kadha. The same tuko na mama yake na Salama. Nadhani tunakumbuka kuna tukio ambalo limepata kutokea hapa la mama Salama bwana pamoja na Tifa na binti Husna. Limekuwa ni shida kidogo wakati mama Salama akiendelea kumtengenezea mazingira mazuri binti Husna kwa ajili ya kuja kumuoa nani? Anataka kuja kuolewa na nani vile?
Hasani.
Na Hasani. Lakini vile vile mama huyu mama Salama bado anaandaa mazingira mazuri kwa binti nani vile? Binti Latifa ili aweze kuolewa na nani?
Latifa. Sio aweze kuolewa, yule ni mke.
Warudiane na nani tena?
Na huyo huyo.
Hasani.
Sasa pale Hasani, jamani nina moto wa kuelezea hili jambo. Pale pale Hasani, mimi kwa ushauri wangu kama mzazi, yule ni mkewe, anatakiwa amtengenezee mazingira mazuri ili aishi na mwanae sehemu pazuri.
Yes.
Na vile vile ikiwezekana, yeye kama kaamua kubeba majukumu, kwa sababu hata angekuwa bado kamuoa Husna, tayari kule kwa mkewe lazima angekuwa anapeleka mahitaji.
Yeah. Okay, sawa.
Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo kama anapeleka kule mahitaji, basi ana uwezo kumiliki nyumba mbili.
Sasa changamoto iko hapa. Alikuja Tifa kuomba msamaha hapa. Wewe umempokea na wewe unamwambia Tifa subiri tutazungumza. Alafu mnatoka mnamsindikiza, unamwacha mwanao ambao wewe ulisema utampambania.
Sasa tayari wale ni mahasimu, huwezi tutamsindikizaje mgeni katika mbeza mgeni, kamcheka mgeni.
Yeah.
Mtu anapokuja bwana katika maisha siku zote, mtu anapokuja kwako kujishusha na kukueleza ya moyoni, anastahili kusikilizwa. Sio, unanielewa?
Yes, mimi nimekuelewa.
Ehe, sasa kwa nini mtu amekuja kuhitaji msamaha usimsikilize? Kwa sababu hata Hasani kipindi anakuja, kipindi kile mama yake kamloga kampa ile enia, pia nilimsikiliza. Ijapokuwa tayari tulikuwa tuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu alinionaga kipindi kile kama mimi ndo namshawishi Latifa amwache. Kwa hata kipindi kile mimi mwenyewe Hasani alinichukia. Lakini alipopata na tatizo si alikuja na akajishusha na akaniomba na nikamsaidia akapona.
Alikuja.
Sasa ndo kama hivyo, ina maana mtu anapokuja kuomba msamaha siku zote, hata Mungu, hata kwenye maandiko yameandikwa samehe 7 mara 70.
Mara 70.
Kwa hiyo hata kwenye maandiko ipo. Kwa nini mimi ni nani nishindwe kusamehe?
Shida sio kusamehe mama Salama, sema wewe unaona kuna kitu hutaki kunielewa hapo. Shida sio kusamehe.
Mimi nimeshakuelewa ushashambi wako na umbea wako unaotaka kuujua.
Au mbea gani tena?
Wewe unachotaka kukijua itakuwaje? Mimi nimwambie nimemwahidi Latifa nitakusaidia.
Ehe.
Huku Husna ndoa yake imekaribia
Na wewe ndio mwenyekiti wa ndoa wa kamati.
kabisa, mwanakamati mkuu.
Ndio hapo sasa.
Somo na bwana. Ndio maana nimekwambia leo amenishusha pressure, pressure yangu iko low hapa, nitakiwa nipate vitu vya kuipandisha. Kwa sababu tayari washanigandisha akili. Nachanganua akili nifanyaje? Hapo unavyoniona nipo nasubiri tu muondoke, nimuite Hasani kwanza tukae tujadili naye anisaidie mawazo. Alafu pia niangalie na yeye ana moyo gani. Kwa sababu anayoyapitia Latifa kimaisha hata mimi nishayapitia. Ile kuwa na mahusiano huku, kuwa na mahusiano na mtu mwingine, baadaye ukatamani kuli kwenye mahusiano yale pia ikawa ngumu hivyo. Kwa hiyo vitu hivyo anavyopitia kiukweli nimevipitia. Kwa hiyo nayajua maumivu yake. Najua anaumia kiasi gani, najua anateseka kiasi gani. Unajua kitu ulichokipitia ndio kinaumiza. Kama hujawahi kukipitia huwezi kuona maumivu yake. Kiukweli mimi nasema nitamsaidia. Na ninaahidi hilo kwenu leo, mimi nasema Latifa nitamsaidia.
Kwa hiyo unaruhusu yani kwamba Hasani
Basi hata kama hatarudiana naye kimahusiano, lakini amtengenezee mazingira ambayo hawezi kupata shida anapokuwa na yule mtoto. Kwa sababu kwa upande wa pili kwake kumeshaungua.
Kushangua. Kuna vitu walikuwa wanajadiliana hapa wakati wanabishana, na wakati unajaribu kuelekeza hapo design kama kalitaka kazuke ka ugomvi fulani, hapo anakwambia tutagawana naye tu, mimi nitachukua kichwa, mwingine mimi nitakuachia miguu.
Hapana, binadamu angekuwa hivyo basi tungekuwa tunalaa sisi.
Umeelewaje ile kauli?
Wewe ukiona tu mwanamke wako mwanaume wako anaekaeka basi unambalalua lwa mmoja huku mmoja huku. Lakini kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kingekuwa kinawezekana basi tungekuwa tunafanya hivyo.
Kabisa. Sawa.
Si ile wewe mwenzako wa nje afaidi na wewe pia wa ndani ufaidi.
Ni faidi. Wewe kama single mama mkongo unalizungumziaje hili?
Kiukweli
Rais wa masingo mama.
Kiukweli nawasikitikia na naonea huruma sana kwa sababu wao wanayapambania mahusiano. Ila kwenye mahusiano siku ya kikukingila wenyewe wanasema ya kikukingila
Yaki? Yakikukingila. Hiyo ni kichaga hicho au ni nini?
au ukiachoka. Hicho kizalamu hata mwenyewe sijui. Ya kikukingila mahusiano ukiona imefikia tamati, Kwa kweli wewe mwenyewe unainua bendera unasema sasa naingia kwenye chama cha masingo mama, ambaye unakaa miaka buku wewe una mahusiano unasuna na jini hata sielewi tuna majini mahaba hata uelewe, maana humtamani hata mwanaume wewe una mawazo yako, yani wewe kichwa chako kimeganda, huwazi mahusiano.
Mm. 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 Eh.
Kiukweli hivyo ndo ninavyoishi, siwazi, yani nina amani tele.
Mm. Eh.
Kwa hiyo wao bado na bado ni wadogo pia, naweza nikasema waache kwanza wayapambanie huko, mwishoni wakiyaona yamewafikia tamati, basi kila mtu ataamua achukue maamuzi yake.
Yame. Mm. Mm.
Ila tuliokuwa wengi tuko kwenye usingo mama tayari tushakubuu, tushafanya matukio mengi sana. Ndio maana unakuta mabinti kama wale huwa wakijijaribia eti tunaingia kwenye chama cha usingo mama, hawawezi kudumu.
Mm.
Siku mbili wanajisahau. Yule mtoto anapata baba wa kambo, asali baba basi ulikuta limpende mtoto.
Mm. Mm.
Baba alimpendi mtoto, basi eka eka. Mama kahifadhi makande yake, makande hata yala mwanangu, baba kaenda kayala yote. Kuna mapenzi na mtoto hapo?
Mm.
Si ndio ime baba wa kambo isojielewa.
Kwa hiyo hapo ni kusema kwamba nani Tifa mapenzi yamemking'ila.
Yeye bado hajamkingila kiukweli, bado ni mdogo pia.
Mm.
Siwezi kumzungumzia kwamba mapenzi yamemkingila, bado ni mdogo. Ndio maana bado anapambania mahusiano yake. Na anapambania ili kumweka. Unajua kwa nini tunapambania pia mahusiano saa nyingine?
Mm.
Kwamba ili mtoto, unajua watoto wana tabia moja, anavokaa, baba yangu jana kaniletea kigari.
Mm. Mm.
Yule kila akikaa hana stori ya baba.
Mm.
Kila akikaa yeye hana stori ya baba. Kwa hiyo kuna vile vitu wenzake wanamtengenezea, wanamtania, wanafanyaje. Tunaangalia kwenye mamuvi, lakini ni vitu ambavyo kweli vinatokea kiuhalisia wa maisha ya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa mwekee hivi, hata amsalimie babake kwa njia ya simu basi.
Mm.
Hata babake aonekana akiwa anakuja kumsalimia mtoto.
Mm.
Ndio hicho ninachotaka kuongea na Hasan, achague moja.
Mm.
Kumweka karibu mtoto wake na kumtengenezea mama mtu mazingira aliyokuwa salama. Akae sehemu pazuri panapojielewa, anachokula yeye na Husna basi na mkewe pia ale hicho hicho.
Mm. Kwa hiyo kumbe anatupambania Hasan sio kurudi kwa mahusiano, anatupambania ni kwamba mtoto wake apate mazingira.
Yaani sasa pale inakuaga hivi, labda kama hujaelewa.
Mm.
Itaendelea kila jioni lazima apeleke hela.
Mm.
Mtalaka atongozwe.
Mm.
Kwa hiyo pale watajua wenyewe mwanamke atajiongeza vipi.
Mm.
Na atajiongeza kwa design gani? Na mshauri mdogo wangu Latifa, ajishushe, azidishe mahaba.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ana uwezo wa kumvuta mwanaume.
Mm.
Lakini akiendelea na ule ubabe wake ule, mwenzake anataka muimbie masongi ya Kihindi, yeye anataka aimbe
Mm. Anaimba hip hop ngumu.
yeye anataka hip hop.
Mambo ya ya.
Mwenzake yeye Hasan muda wote akikaa utasema kadondoshwa kutoka India yule mtoto.
Mm.
Basi na mwenyewe Mungu alivyompa sura imemkataa nchi, basi eka eka.
Mm. Nani imemkataa nchi?
Huyo Hasan bado mkute ana misongi ya hatari. Na yale masongi wenzake wanayapenda. Bwana Latifa yeye mwana hip hop. Yeye muda wote anataka ngumu. Sasa Hasan ngumu hajazizoea.
Na mle ndani kweli maana Hasan anapiga singeli.
Ndio maana namshauri bwana we, Hasan akikuimbia imbika.
Sasa.
Tulia na wewe, mradi hata miguuni mwenye mwetie, ili mradi yako yaende. Usilete ubabe sana wa nani wa hip hop. Itakukosti.
Habari za kidibiu.
Habari kandi kudibiwa achane nazo. Awe tu ile na ile mara ile mara siku na nyimbo za Celine Dion. Si ho na unaenda hata kama hujui basi fatiza hata dundo.
Hebu zinaimbwaje hizo?
Najulia wapi mimi Celine Dion na mimi wapi na wapi?
Haufahamu hata ule nini?
Ah we.
Ule Titanic.
Titanic. Mavi.
My heart gone hivyo hivyo.
Sio kweli.
Wewe unajua.
Hiyo mayati iligooni.
Hata hiyo hujui kweli.
Hapana, sio kweli. Mpaka niangalie ile movie.
Mm.
Kwa sababu ile movie bwana, yeye unamwambia Latifa akaikodishe.
Mm.
Awe anaangalia kwa hisia. Angalie mule ndo kuna mule ndo mahaba alipozaliwa sasa. Hata Wahindi wakasoma. Unakubali kuganda na mwenzio. Ah, yale ndo mahaba alipoanzia pale.
Latifa analeta mahaba ya buza.
Oh. Baada ikapi umesikia Kigoma mboga inaungua we mbele. Hata huyo Hasan atakaa. Umekaa amekaa kwenye boda boda, unaambia oh, nimebandika mboga kaniangalizie. Ah, we kaa tulia, Kigoma kitaenda kutua mahali na ndio utaenda kushangaa ushamaliza kumpikia mumeo.
Mtu hapo nimekuelewa sana Mama Salama. Na vipi haya mambo vipi binti Husna?
Ah, yule anajitahidi, yule si mwizi. Siku zote unapomuiba mtu wa mwenzio unakuwaga unazidisha mahaba ili mradi amsahau kabisa yule.
Mm. Mm.
Lakini kikawaida Hasan alikuwa bado anakutana sana na Latifa kwa sababu ya mtoto.
Mm. Kwa hiyo Husna mwizi.
Na kiukweli bado ni mwizi, kwa sababu yule kumbe akumpa mkewe talaka
Kwa hiyo unasimamia ndoa ya wizi. Mwenyekiti wa kamati ya ndoa ya mwizi.
ya uwizi.
Fresh kabisa, mnapiga hela tu.
Ah, wali nazi. Si ndio hizo hela za kamati zikibaki tena nao unapata.
Mchele kilo 70 umenunua kilo 30. Wanaokosa wakose, wanaokula wale.
Watajua wenyewe.
Yaani unasema kwenye shughuli hiyo lazima itokee, wengine wale wengine wakose, lakini sio tofauti na mchango ulivyotoka.
Mm. Ah. Kwa hiyo hizi mishe kumbe zinapigika sana tu.
Sana we hamna watu wazuri kawa na kamati. Usione watu wanang'ang'ania kitengo cha kamati. Kamati ya roho mbaya ile.
Watu wanapiga hela tu kule.
Oh.
Mambo yanaenda tu, kila kitu kiko hivi.
Kamati mtu ananunua kitambaa kupitia ile ya kamati, wigi kali, makeup kubwa.
Eh. Mm.
So unaona kazi.
Da, sawa. Kuna jambo gani unaweza ukalizungumza labda sasa hivi hapa katika mambo ya mwisho mwisho sasa hizi?
Kiukweli namshauri tu Husna, ndoa atapata, ila awe mpole kwa mzazi mwenzie, na vile vile alikuwa ni mkewe ambaye bado tunasikia talaka haijatoka, na kidini lazima kama alikuwa amtaki basi angempa talaka.
Mm. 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 Mm.
Na mpaka leo yuko talaka hajampa, na maana bado pia ana uhitaji naye.
Mm.
Na ndio maana hata unakuta kwenye mambo ya ugomvi ajionyeshagi yuko upande gani.
Mm. Mm.
Ina maana tayari mwanaume naye ana kaunafiki kake. Ndio maana nataka leo nimuite atuweke sawa.
Mm. Kwamba anampenda yupi?
Ehe, licha ya kumpenda yupi, tayari anawapenda wote, ingawa hamna mtu ana mioyo miwili ya kupenda watu wawili.
Mm. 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 Mm.
Ila kwa wanaume ndo wanapotudanganyaga, anajifanya anatupenda wote kama alivyofanya Mtume.
Mm. Mm.
Hasa mambo ya Mtume na nyinyi mnayaiga. Mtume alikuwa na mahaba kweli kweli, wake zake wote, na anahakikisha haki sawa kwa wote.
Mm. Wote.
Sio wewe unajifanya unawapenda wote alafu unamzidishia mdogo, mkubwa unamsahau. Unakuwa utendi haki.
Na kipindi kile bwana, mambo ya chips chips kama saizi yalikuwa hayapo. Wala
Hata chips una uwezekano sasa hivi viazi vya kumwaga, mnunulie huyu vya 2000, huyu vya 2000, mafuta yake ya buku, kila mtu ajue kubalance mafuta yake.
mm. Namaanisha watu walikuwa wanaweza kutimiza majukumu yake. Kwa mfano unavyoambiwa Mfalme Suleiman alikuwa na wake 1000. Na sawa, na hakuna aliyolalamika yani.
Ajiulize, na walikuwa wote 1000 wanakula sawa, wanavaa sawa, hata mmoja. Sasa ile ndo mbaya. So ujitake kung'ang'ania wake wawili watatu na kati wewe eka eka yako ya kumtunza mtu mmoja.
Mm.
Msipende kuiga vitu vya kihenga.
Sawa Masalama, nakuelewa sana. Tupe neno la mwisho.
Neno la mwisho gani? Neno la mwisho ndio hili nimelimalizia, wasipende kuiga vitu vya kihenga.
Wasipende kuiga vitu vya kienga.